Tukiwa bado tupo Babati, tumezungumza na mzazi wa kijana Hashim Ali ambaye ni Mzee Ali kutueleza kama kuna ukweli wowote na kile anachokifahamu juu ya mkasa ambao mtoto wake anadai ya kwamba umemkuta wa kufanyiwa vitendo vya kikatili na mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul, ambapo hivi karibuni ametenguliwa kutoka katika nafasi yake ya unaibu waziri wa Katiba na Sheria. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa taarifa zaidi. Tumsikie Mzee Ali ana kipi cha kutueleza kutokea Babati.
Jina anaitwa Ali Filmon Kapamba.
Ambaye ni nani?
Ni mzazi ambaye ni mzazi wa kijana Hashim Ali Filmon. Mimi kama mzazi, taarifa hizi nilizipata tarehe 13 mnamo majira ya saa 2 kasoro. Nilipigiwa simu na inspekta wa polisi kwamba anahitajika polisi, kuna kijana wangu yuko kule. Nilitajwa kwa jina la Hashim. Fika haraka bila kukosa. Kweli nilifika pale. Nilifika pale polisi, walipo ushirikiano, nikawa nimeenda kumuona huyo kijana alikuwa katika chumba cha upelelezi. Kufika pale waliniambia kwamba wakaniambia shtaka la kijana wako aliloletwa nalo hapa, anatuhumiwa kwa kutaka kumuua naibu waziri wa sheria na katiba, kumwekea sumu kwenye chakula na kumwaga madawa ya kichawi akiwa ametumwa na mama Kenpaki. Kwa kweli jambo hilo liliniumiza na lilisikitisha kwa kijana wangu mpaka kufikia hatua hiyo. Nilimuuliza kijana, hivi umefikia hatua hii? Kijana akanijibu, hapana, si kweli. Nitakwambia ukweli baba. Basi yule askari alituambia, hapa hakuna kesi mzee, nimekuita hapa cha kitu cha msingi hapa, kijana wako ni huyu, haukumtafuta ndani ya siku 3 mpaka hujui kijana yuko wapi, ila kijana ana makosa. Sasa chukua nenda naye nyumbani kesho asubuhi saa 2:30 uripoti hapa. Nikawa nimemchukua kijana wangu bila dhamana yoyote na nini, nikaenda naye nyumbani. Kesho asubuhi kweli niliripoti pale. Kakaa pale saa 3 yule askari alifika. Alipofika akasema, sasa mzee umefika? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa nendeni katembee tembeeni kwa sasa hivi na shughuli fulani, nikiwahitaji nitawaita. Basi tukakaa pale, tukaondoka, tukakaa maeneo ya pale, hatukuona kwamba tukipigiwa simu mpaka ilipofika saa 7. Wakati huo kijana wangu ananiambia mimi baba naumwa. Najisikia kuumwa. Ndio nilipomtaka kijana aende kaombe P3 pale ili tukapate matibabu. Alivyorudi nyumbani nikawa nimekaa naye. Siku ya tarehe 23 jioni majira saa 10, saa 11 hivi nilipata simu ya nimepigiwa na RPC. Akaniambia wewe ndo baba wa fulani fulani? Ndio. Kutokana na habari ambazo sasa zimeshaenea, basi akaniambia bwana, nakuomba ufike hapa ofisini kwangu na kijana wako. Nikamwambia ni sawa mheshimiwa, lakini kwa saizi majira haya siwezi kufika, naomba nifike kesho asubuhi. Basi alinipa ushirikiano mzuri kweli. Kesho asubuhi ule muda ambao aliniambia nifike pale nilifika kwa RPC. Kwa kweli alinipa ushirikiano mzuri sana. Pale ndo mahali nilipoona sasa jeshi la polisi limenitendea haki, kwa sababu alichukua maelezo ya kijana wangu kama alivyokuwa amenieleza mimi, wakawa wameyachukua pale na nini, wakachukua na zile na nini za hospitali zote, na wakataka pia na maelezo yangu. Siku hiyo haikuwezekana, hiyo tarehe 24, tarehe 23 ile haikuwezekana. Tarehe 24 ndo wakaniita tena, ambaye ni jana. Nikaenda na mimi nikatoa maelezo kama mzazi nilivyoelezwa na kijana wangu kwa RPC.
Kwa RPC.
Kwa hiyo na pia nilikuwa nimeandika barua zangu katika Chama cha Mapinduzi wanisaidie kwa jambo hili, kutokana na nilienda kwa malalamiko ya mwanangu nilipeleka kwenye chama pia wanisaidie, maana nilipoona sasa sielewi, nikapeleka kule. Pia nao waliniita jana, nikaitikia wito wao, walinipa barua yao ya kuniita pale, kwa sababu waliniita kwa simu ila hawakunitumia barua, na mimi nilikuwa nimeitwa na RPC. Sasa sikuweza kuhudhuria vikao viwili kwa wakati mmoja. Ikawa kule nimeenda tu kutoa taarifa na kijana kwamba jana alikuwa anaumwa, hawakuweza kumhoji kitu chochote. Kwa hiyo mimi niseme
Natamani kusema baada ya kuitwa na Chama cha Mapinduzi, chama walikwambiaje?
waliniita wakitaka walitaka niwe na kijana pia ili waweze kumpa haki zake. Walisema kwamba tunamhitaji yule kijana wako tumsikilize, tuweze kumpa haki, tuweze kutoa haki kwa kijana huyo.
Wakati umeitwa kwenye chama na mheshimiwa mbunge alikuwepo hapo hapo?
Hapana, hakuwepo.
Angalia mbele.
Hakuwepo mheshimiwa mbunge.
Kwa hiyo sasa hivi hali inaendelea.
Ya kijana. Kijana wangu hali yake kiakili sidhani kama yuko sawa vizuri sana, na pia kiafya sidhani kama ni Salama sana. Sababu wakati mwingine pia ananiambia na maumivu, mara utamkuta amekaa sio hayuko katika ile hali, kama ana mawazo mengi sana. Sasa anafanya tu kumjenga tu kifikra, anamwambia bwana wewe tulia, atapita. Na huenda anafikiria ni masa ni hajawahi kufika kwenye mambo kama haya. Kwanza ni bado ni mdogo, alafu amekutana na mambo makubwa zaidi. Sasa wakati mwingine mimi mwenyewe mpaka nashangaa, sababu nasema ni nini kimetokea. Mimi kwa kauli yangu kwa Mheshimiwa Rais, kwanza nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote, lakini sana sana kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameliona hili na huenda yeye ametenda haki jinsi anavyojua, kwa sababu yeye ana mamlaka na yeye ndio mwenye maamuzi, na ataangalia na sheria pia naye itaangalia, kwa sababu swala hili bado liko kisheria. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana sana, sababu watakapokuwa wamemaliza labda mahakamani na huyo na kwenye sheria kule, basi na labda mimi ndo
Sasa unazungumziaje ushirikiano wa jeshi la polisi namna ambavyo wameutreat kuanzia mwanzo mpaka sasa, jeshi la polisi mkoa wa Manyara?
Mimi niseme tu kwanza ninatoa shukrani zangu sana kwanza kwa ushirikiano wa RPC. RPC namshukuru sana kwa sababu ametoa ushirikiano na mimi mkubwa, na kwa niaba ya wote tu naseme tu nawashukuru. Naamini sasa pale kwa jinsi lilivyofika lile, basi watalitendea kazi, sababu na mheshimiwa naye yuko ndani yake ameliona hili.